Naomba nikusumbue sana Mheshimiwa Dr. Sheikh Alhaji Musa Salum. Basi tumshangilie Mungu wetu kwa makofi wakati Dr. Sheikh Alhaji Salum anazungumza na mkutano huu. Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Shalom. Kwa hakika MC amenipunja sana kunipa dakika mbili. Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tumezoea kushirikiana na kusikiliza neno kwa kila upande. Kwa hiyo mngetunyima hii nafasi, pengine mngetuita mara ya pili tusingekuja, kwa sababu tunafanya kwa kuridhiana. My friend mwinjilisti amepiga neno hapa na akatuhimiza twende pale Mbagala. Sasa si anatuita kwa Jesus bwana. Mwenyezi Mungu alilolitia kwa Bikira Maria, alilolitia kwa Maryam. Huu ni wasifu wa Masihi Jesus alayhi salatu wasalam uliopo ndani ya Qur'an. Na sisi tunamkubali Masihi kama mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna Muislamu yeyote ukamilifu wa Uislamu wake utakamilika bila ya kukiri kwamba Isa au Masihi Ruhullah ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata katika wanawake bora, tazama uadilifu wa Mtume Muhammad katika wanawake bora watano aliyowataja. Mwanamke wa kwanza ni Maryam, Bikira Maria, ndiye mwanamke wa kwanza aliyemtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye mwanamke bora. Lau Muhammad asingekuwa ni mwadilifu, angemtaja mamake Amina, angemtaja mke wake Khadija, lakini kwa sababu ya uadilifu alimtaja Maryam Bikira Maria, kwa sababu alimbeba mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye ni Isa Masihi alayhi salatu wasalam. Huu ni uadilifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba tunaweza kuwaingiza watu katika imani zetu kwa mafundisho mazuri, kwa tabia nzuri. Mfano hili walilofanya ndugu zetu hapa mwinjilisti, hii ni tabia nzuri, kukaa na watu, kula pamoja. Dini zetu hazitukatazi, tumekula pamoja, anatuhubiria juu ya imani yake, tumekaa pamoja. Faman shaa falyu'min wa man shaa, tumekaa pamoja tunakula. Ni njia ya da'wa katika uslubi da'wa. Sheikh Yahya Mkali anajua huu ni uslubi da'wa ambao ameutumia vizuri. Tumeshiba alafu anatupiga neno. Sasa siku nyingine na sisi tutaandaa hii alafu tutampiga neno. Yes. Yes. Kwa hiyo tunampongeza mwinjilisti kwa hii ndio tabia ambayo inatuletea amani. Ni tabia ambayo inatuletea amani katika nchi hii ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametujengea misingi mizuri, misingi ya mahusiano, misingi ya utaifa, kwamba sote sisi ni Watanzania. Tunaweza kula pamoja, tunaweza kunywa pamoja, lakini kila mmoja akabaki na imani yake. Mzee, nakushukuru sana. Ananja huko hapa. Nashukuru sana kwa kuhudhuria. Askofu Gamba, Gidnos, Simba Mwene huko hapa.
Bishop, katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, nakushukuru sana. Mratibu wetu Fatma Kikidesh, tunakushukuru. Mama yetu Mtambo, tunakushukuru sana. Mwenyekiti wa JUAKITA, tunakushukuru sana. Mkurugenzi wa Amana Foundation Bi Zubeda, tunashukuru sana. Bishops wako wengi hapa, kina Shekhe Majaliwa, Shekhe Mtonga, leo simama. Huyu ni shekhe lakini leo nidhani ni mchungaji. Sasa wewe badala ya kuvaa kama mimi unavaa hivyo ndugu yangu. Tutakuacha hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Dr. Sheikh Alhaji Musa Salum. Huyo ameshavunwa tayari. Huyu ameonyesha upendo na ushirikiano kwamba Watanzania wote ni wamoja na tunaweza kuishi kwa upendo na ushirikiano bila kujali itikadi za dini zetu. Kwa hiyo tunashukuru. Mimi niombe sasa wale wote ambao Dr. Sheikh Alhaji amewataja hapa kwa nyadhifa zenu, mpate picha pamoja na mwinjilisti Ambriza. Amejifunza kabla hujahubiri injili ya Yesu Kristo
You need to have the blessings and the favor of the mamas and the babas of a nation.
unahitaji kupata baraka na upendeleo wa mababa na wamama wa mji,
And in order to preach the gospel on a national level,
na ili uweze kuhubiri injili katika kiwango cha kitaifa
it is very important to also have the blessings of the other faith leaders
ni muhimu pia kupata baraka za viongozi wa imani nyingine
so that they have our back.
ili wawepo pamoja nasi.
Yes. And this was just a meeting of brotherhood.
Huu ulikuwa ni mkutano tu wa undugu, tumefanya mkutano wa undugu.
I preach a very crystal clear gospel message.
Amehubiri injili iliyo wazi na ya moja kwa moja kuhusu Yesu.
We hope to pray with tens of thousands unto salvation in the city of Dar es Salaam.
Anaamini kuwaombea maelfu makumi elfu ya watu katika jiji la Dar es Salaam,
And we believe with all of our hearts Jesus is going to perform miracles.
na tunaamini kwa moyo wetu wote Yesu anaenda kutenda miujiza.
We will cast out demons, we will heal the sick,
Pepo zitatolewa, wagonjwa wataponywa,
and we will lead tens of thousands to the baptism in the Holy Spirit.
na wataongozwa makumi elfu ya watu katika ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Tuko pamoja.
Kabisa. We are together.
Yeah.
Okay, sawa. Tumeona pia mmezindua hii mikutano. Tunataka kujua sasa kwa undani information zote ya mkutano ni lini, wapi na wapi utafanyika na utaratibu wote ambao watu wanatakiwa katika hii mikutano ambayo leo mmeizindua rasmi.
I will answer this question on behalf of evangelists because it's direct to me. Kama kiongozi na mratibu wa hii mikutano, leo tumezindua hapa mkutano wa mababa wa mji
The leader, we have inaugurated. They wanted to know the strategies of everything concerning the festival and how it goes.
ili tupate baraka za mababa wa mji. Ndio tuko hapa na tunashukuru Mungu kwamba jambo hili limefanyika vizuri.
So he's answering the question.
Kama ambavyo umeona tumepata mababa wa mji wa Dar es Salaam kutoka imani tofauti.
We have received our fathers and mothers of the city of Dar es Salaam from different denominations of the city of Dar es Salaam.
Kwa hiyo kuanzia sasa hapo tunaingia kwenye mikutano yetu ya sherehe, na mkutano wetu wa kwanza unaanza Jumatano hii, yani tarehe 31.
We have officially inaugurated our festivals, and our first festival is going to begin on 31st May through 4 of June at Kibonde Maji, Mbagala, Dar es Salaam.
Tutaufanya pale Mbagala za KM Kibonde Maji, na mhubiri atakuwa ni Johannes Ambriza. Na mkutano wetu wa pili utafanyikia katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe
And the evangelist who is going to preach is Johannes Amriza. And the second festival will be done at Tanganyika Packers Kawe
tarehe 23 na kuendelea mwezi wa 6.
from 21st to 25th, tarehe 21 mpaka 25.
Kwa hiyo tunapenda tarehe 21 mpaka tarehe 25. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha.
So we want to welcome.
Tuko kwenye maandalizi na tutakuwa tukipita mitaani
We're in the preparations and we'll be
kuwasalimia Watanzania
visiting in the streets just to welcome every person from the streets,
na kuwakaribisha Watanzania kwenye sherehe za Injili.
to bring every person to the festival of joy.
Kwa uhakika mazuri yanaenda kutokea.
Watu wataponywa, watu watafunguliwa, magonjwa yataponywa, shida zitaondoka,
We are expecting good things to happen. Healing, deliverance, sicknesses and diseases, and problems.
na hizi huduma zinatolewa bure bila malipo yoyote.
And this ministry is going to be given.
Ni wewe Mtanzania kuja kwenye mikutano yetu.
It's you.
Pengine watu wanataka kufahamu kwa nini imechaguliwa Kawe na Mbagala si maeneo mengine.
Why you have chosen Kawe and Mbagala, not any other place?
Asante. Tumechagua Kawe na tumechagua Mbagala
We have chosen Kawe and Mbagala
kwa sababu Dar es Salaam ni kubwa,
because Dar es Salaam is huge.
ina wilaya 5,
It has got 5 districts.
ina watu zaidi ya milioni 5 kwa sensa yetu.
It consists of over 5 million due to our census,
Baada ya maombi imempendeza Mungu kwamba tuanze na Mbagala
due to our statistics. After the prayers, it has pleased God to begin with Mbagala, then Kawe,
alafu twende Kawe kwa wakati huu, lakini tutarudi tena kwa ajili ya wilaya zingine.
is for now. But we'll come again to go to some other districts.
Kwa hiyo ni maombi Mungu ametuongoza tuanze kwanza na maeneo haya mawili.
This is just the direction of call to any other pastor who was not know, who is not informed of what is going on.
Asante. Nipende kwanza kuwashukuru maaskofu waliojitokeza leo.
We want to thank all the bishops who have come.
Maaskofu hao wanasimama kwa niaba ya waamini wa makanisa yao na kwa niaba ya makanisa yao.
These bishops are representing their bishops, their churches and denominations.
Kwa mfano hapa tuna askofu wa EAGT, anawakilisha wachungaji wa EAGT na anawakilisha waamini wa kanisa la EAGT.
So he's mentioned the names of the churches.
Tuna askofu hapa wa FPCT, anawakilisha wachungaji wa FPCT na anawakilisha waamini wa FPCT. Hawa ni baadhi tu ya maaskofu wanaoleta umoja wa CPCT, yani Baraza la Makanisa ya Kipentekoste, ambayo kwa sasa yanasimamiwa na askofu mkuu Dr.
These are just few of the bishops who are making the unit of the CPCT.
Barnabas Mtokambali, askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Now CPCT is under the leadership of Dr. Barnabas Mtokambali, the Archbishop of TAG.
Kwa hiyo uwepo wao ni tangazo kwamba jambo hili ni la umoja na linahusisha madhehebu yote ya Kipentekoste na linahusisha Watanzania wote bila kujali dini, bila kujali rangi.
So the presence of all the pastors and bishops tells that there is a full representation of